African economies have been inextricably linked for centuries. For example, in the northwestern part of Tanzania, near the country's border with Burundi, villagers from Muhange and Muhange Juu have been trading with each other since before their country's independence. Today, semi-formal and informal cross-border trade remains a notable feature of African economic and social landscapes. Muhange and Muhange Juu are two villages located about 46 kilometers on the western side of Kakonko town, bordering the Republic of Burundi. Over the years, the markets have been attracting traders from neighboring wards, divisions and districts, including the hinterland catchment of about 200 kilometers from both countries.
Makusudi mazima kwanza ya kuleta hili soko linaitwa soko la ujirani mwema. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo soko hili litakuwa moja, litakuwa la wananchi wa Tanzania na wananchi wa Burundi. Kwa hiyo moja itakuwa ni fursa kati ya mfanyabiashara wa Burundi na mfanyabiashara Tanzania kubadilishana mawazo ya kibiashara na kuweza kuwezeshana kibiashara kwa kutumia soko hili hili. Na soko hili litakuwa la mchanganyiko.
The vast majority of traders looking forward to the Muhange cross-border market are women. Women here are exposed to a number of gender-specific challenges and risks.
Soko hili tuliokuwa tunalitumia la hapo chini, huwa tunaweka vitu vyetu chini, wakati wa mvua tunahangaika, ubora wa vile vitu tunavyoviuza unapungua, mara vinakuwa vichafu wakati wa mvua unazoazoa. Kwa wale wenye watoto walikuwa wanapata shida sana, maana mtoto atajigaragaza kwenye uchafu, atakusumbua kwanza kwenye biashara, atakuwa anaenda anashika, analeta, anaharibu. Lakini kwa ujio wa hili soko mimi nimelifurahia sana, kwa sababu biashara yangu itaenda vizuri, vitu vyangu havitakuwa vichafu, msukosuko ya kujitwisha kila siku mzigo itapungua, maana nikishaleta nikiuza kwenye soko zuri kama hili, biashara yangu itabaki pale pale na itakuwa na ulinzi mzuri.
At least 60% of UNCDF's funded stalls and shops will be allocated to women entrepreneurs. Furthermore, women groups will be allocated shares to take ownership of the market's special purpose vehicle.
Hili eneo nalielewa sana. Lilikuwa ni pori kubwa sana ambalo watu walikuwa wanalishia mifugo, lakini watu wamefanya mabadiliko makubwa. Unaweza ukaona watu wanajenga majumba, wengine haya ni matenki ya maji wanajiandaa. Zile ni nyumba ambazo zinaandaliwa, nyumba za wageni, guest, sawa. Zile ni nyumba za makazi. Ukienda huku kule kuna magodauni, mashine za kukoboa karanga, bado kuna vibanda pale watu wanauza na kununua. Kwa hiyo mabadiliko makubwa yamefanyika sana hapa, watu bado wanaendelea kuwekeza.
Income derived from small-scale trading activities is key to reduce poverty, with expected impact on long-term developmental outcomes.
Kipato chao kitaongezeka kati ya asilimia 10 mpaka 20 kwa mwezi, ukiacha yale mapato ya ujumla ya kijiji cha Muhange na Muhange Juu. Ujio wa soko hili utaongeza urahisi wa kukusanya mapato pamoja na kuongezeka kwa mapato yenyewe, kwa sababu ukiangalia ile soko la pale chini mara nyingine inakuwa changamoto kidogo kwenye kukusanya mapato.
The Muhange Cross-Border Market Project is an excellent example of how border communities can benefit and enjoy locational comparative advantages. Benefits of a cross-border commerce includes better food security, faster job creation, more poverty reduction, increased tax revenues for authorities, and better long-term developmental outcomes.